Sijapenda hata kidogo. Fungua mlango.
Ambao una gugu huyu.
Eh, kichachuli.
Shemeji, kwema?
Bibi. Habari za asubuhi.
Nzuri, hatujambo.
Hamjambo? Chai tayari humu.
Ah, hujauliza chai saizi basi.
Shemeji, niko ndani.
Sisi tutakapika cha mchana saizi.
Oho,
Haya.
Eh?
ndani mie.
Sawa. Nimeshapata mwenzangu huyo, acha tuchomane ndevu. Anaambia tufungue.
Haya.
Vipi jamaa?
Pana mavi ya kuku hapo mjomba. Ehe, safi.
Mimi hamfagia asubuhi asubuhi nifua kutoka.
Si huyu kantoka na mapema, sijui taka kwenda wapi. Na kutoka huko njiani naye. Anaambia ba.
Jamaa. Jamaa yangu, ukiona mtu mzima alia, ujue kuna jambo.
Aliaye nani?
Mimi
Ha, mbona huna machozi?
siku zote machozi ya mtu mzima hayaonekani ya mkoro.
Hayo ni samaki kichachuli.
Sikiliza. Na kitu nitaka nikwambie siri yangu. Vipi? Shemeji ana matatizo.
Ah, kama ni siri bora tukae pembeni hebu. Kwa sababu hawa ni watu wake sio. Sababu kuja muona mtu huyu chini ya mlango hapo tena kama mambo yetu tukakusikia.
Hivyo.
Kwa sababu hawa, hey.
Haya.
Anaambia kichachuli.
Jamaa yangu.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi.
Jamaa yangu, natoka huko sasa hivi. Unikariria angalau 50,000.
Aka kichachuli. Mbona kusema neno kubwa saizi?
Jamaa yangu, sitaki unigeze hivyo, nikopeshe.
Ehe, lakini ni kubwa. Eh. 50 kichachuli. Yeye kijora hiyo.
Hizi wanawake hawa vijora vyao ni na mitandio yao ile ya maholini hivyo ndo wanayotaka 45,000 sijui 50,000, mengine yauzwe.
Sasa hiyo bei kankwambia yeye ntunke ama ni wewe tunautashiwa?
Mimi alivyoniambia eti vijora vya 50,000 hata fanya vipi?
Jamaa yangu mawili mawili paukwa pakawa jamaa yangu. Kichachuli ni mgeni wa hizi ndoa. Lakini hizi ndoa kama huna akili siku zote kichachuli itakufika fedheha. Waweza kuja lazimishwa jambo lililokuwa chini ya uwezo eh? Kwa hivyo lazima kichachuli kama ni mwanamume wajibu huo ujue. Kijora kichachuli, kijora mwisho kumpata hali ni 20,000. Ndio anaambia 50,000 kichachuli. Hebu muulize tena Hasan keo. Mke wangu ni 50,000 kweli?
Wewe unataka nikopesha, hutaki nikopesha?
Ah ah. Wajua kichachuli hakuna pesa itakayotoka tu kama kutu. Huo ni uongo. Hata kama mtu ataka kupa chakwe, lazima atakujaji na kukudadisi. Eh?
Amkoro jamaa yangu, nikopeshe 50,000. Hayo maneno hayo baadaye, na mimi nishamwahidi yule mtu mke kama hiyo pesa nitampa leo. Sasa wewe uniletea nao hizo mimi kamuulize vipi? Na leo pesa inatakiwa.
Najua kichachuli sasa hivi nitakalo kwambia, basi utaona hata mimi nakudhulumu na sikutendei haki. Kwa sababu mwenzangu bado ndo hayo ni changa, uke na upenzi nayo. Lakini hii ni safari tu. Kuna sehemu ukifika utakuta tuta. Utapunguza mwendo mwenyewe. Haya, sasa jamaa yangu, wajua wewe ni wangu mtu. Na kukuja hapa kwa kujiamini. Na sitaki nikupunguze nguvu.
Utapata.
Pesa yangu utaipata lini?
Sasa jamaa yangu, wewe kama yeye unataka nipa pesa nipe. Kwa sababu nataka nikia vikwazo. Wewe kumbuka siku leo nikopa pesa.
Nakumbuka sana kichachuli. Wala sisemi kama hata sikumbuki.
Nilikuweka vikwazo. Nilikuweka vikwazo kama hivyo.
Vikwazo huniwekea, lakini wewe niambia pesa yangu utaipata lini?
Sasa mimi nakuahidi Ijumaa hii ya harusi, hata Ijumaa ijayo nakupa pesa yako.
Nasema kweli?
Nakuwa pia.
Kichachuli nitakachokupa mie ni pesa. Sitaki kupa majani. Na mimi na wewe tu marafiki tu, hatu ndugu. Urafiki wafutika lakini udugu haufutiki.
Sasa wewe unataka kuja kuvuta urafiki kwa pesa?
Pindipo tutakufuata pesa yangu ukaanza kunizungurusha kunitia huku na kule. Jambo dogo sana. Na siku zote bilisi hasa kuanza kwenye kipato. Ama pale penye mali ndio bilisi anapoanza.
Hayafiki huko, hayafiki huko, hayafiki. Pesa yako Ijumaa inayofuata baada ya harusi nakupa pesa yako.
Sawa?
Niamini mimi.
Sawa.
Mimi nakuamini kama ulivyoniamini, na ahadi ni deni.
Unajua nazo hapa hapa.
Natambua siku zote binadamu anapoweka ahadi,
Kama zipo hata 70,000 60 nipe.
kichachuli shika adabu, usitake hadaliwa ni pesa hizi, mimi mwenyewe hazinitoshi na mambo chungu nzima. Lakini siku zote binadamu aliye na akili timamu na anapoweka ahadi kumwahidi Muislamu mwenziwe ama binadamu mwenziwe, Mungu hushusha malaika wakaja wakaliandika lile deni. Kwa hivyo kichachuli, hili ni deni kushalichukua mpaka mbele ya Mungu.
Tusipelekane kwa Mungu, nipe hiyo pesa jamaa yangu.
1, 2, 3, 4, 5.
Haya ndo mambo. Ukisikia uduguni kufana sikufana ndo kama nimalize na hicho kikumi mwanangu kapate kijio leo.
Sawa.
Sawa vipi? Kaniokoa. Toka nzibandisha ile.
Yaani Ijumaa hii, Ijumaa inayofuata harusi. Jukumu la kukusanya pesa za sare unajua kama liko kwangu. Kwa hiyo hapa nimetoka huko kwetu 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 kufuata pesa.
Kumeanza kuchangamka sasa. Sawa, usijali, si unajua tena mie na mume wangu nikikohoa tu nishatepewa chini.
Najua. Wacha we. Ah, sio.
Haifiki jioni pesa zako tayari.
Jioni kweli?
Uhakika ndio.
Bibi wewe jioni nikija hapa sije nikasumbuka.
Husumbuki.
Ukweli ukweli.
Ndio.
Mimi natoka huko jioni nakuja kufuata pesa kweli?
Sawa, we njoo.
Oho.
Tumepata ugeni? Shem.
Oh.
Jambo.
Jambo vipi hali?
Safi tu.
Kabisa kabisa.
Salama tupo.
Wote mko poa?
Salama tupo hapa.
Ah, tupo.
Mbona leo umeamua kututembelea?
Kidogo si unajua tena. Ukija.
Haya, karibu.
Haya inshallah. Kwa udogo wangu.
Kwa hiyo karibu ndugu wangu.
Haya inshallah.
Ndio hivyo.
Ah, ndio unatoka? Mwambia.
Bwana we, tulia kwanza.
Kwani nini?
Haya vipi kwanza? Pesa ya kijora ipo? Uliniambia leo jua halitui. Na yule aliondoka ulilomuona ndio huyo alofuata pesa ya kijora.
Mbona mtu mke wewe una wasiwasi?
Sina wasiwasi, uliniambia leo siku haimalizi.
Ah, kwa mimi nakwambia sikupi. Sina kwambia leo. Pesa ninayo, takupa.
Ipo?
Ipo
Hapo ndo ninapokupendea mie.
Ah ah, jambo. Hata kanikumbatia hapa nje.
Sasa nikakukumbatia wapi na wewe mume wangu?
Hata kama mumeo lakini hapa nje watu wengi bo mahaba yafanywa ndani.
Haya, twende tu ndani.
Sisi nyama. Hapa sasa jichawanye. Ndani hapa.
Kwanza nashukuru angalau kwa kuitikia uwito, maana kwa ila nilizokuja pewa hapa sikuwa na imani hasa kama nikikuita utakuja,
Ila
ila ndugu yangu kunafanya ila mbaya. Kama yale maneno nilokuja ambiwa hapa kweli, ndugu yangu kunafanya ila mbaya. Maana siku hizi ninaambiwa hasa kwamba wewe siku hizi kushakuwa ngegemea, hutembelei tena miguu, watembelea vidole hivi, hutaki uguse chini.
Dadangu sema. Sema.
Hodi huko.
Karibu.
Kake huyo.
Habi.
Kwema.
Salama kwanza.
Salama. Karibu tukae ndani, upite zako ndani.
Ah.
Utaika ndani?
Sina haja ya ndani.
Basi haya, ngoja nike hapa.
Maana kwa ile nilokujia unakonda nitakuona moto kweli kweli. Bibi weye, hii asubuhi hii unavyoiona, mie nilikuwa nda zangu shamba. Lakini kankuja kakako yule mkubwa Maguo, maana wewe kakako, maana mimi hatupatani hata kidogo, hata kama tunzaliwa tumbo moja, potelea bondeni.
Haya yote 9 10, wewe kutiliwa udi vizuri ni nkeo akakupigia kanzu pasi, kanjitahidi kanaeka moto mdogo mdogo, hepigia pasi ya umeme, kankwenda chukua maka akanayatia kwenye sahani na maji. Ampenda bwana, uenda warudi na rubega. Ilo tuliache kumfumaniwa
Hivyo nafumaniwa nani?
ni nkeo.
Usiniavie macho mabaya kama nani hawa. Waitwa vipi?
Salile.
Tataga maji.
Ama kuniokota dade.
Kankuja nipa taarifa ambazo sidhani kama ni za kweli. Naona kanifunga funga tu kuhusu habari za mumeo.
Ehe. Juzi ninamwita kaka hapa kwa sababu mimi nina matatizo, tena matatizo makubwa sana. Lakini kaka ninamwambia nahisi kama hayajamuingia. Maana hajafanyia kazi mpaka hivi sasa.
Haya. Wewe na matatizo. Kungu ndo nitafuta maguo kunguja mueleza matatizo hayo. Kwani alikupa mume ni nani?
Ehe. Ni wewe.
Kwani usinitafute mie?
Ila yeye si ni kaka mkubwa?
Aliyekupa mume ni nani?
Ni wewe.
Kwa shida yao ni teme ubayani.
Tukana wewe.
Hakuna kaka na mie. Wewe shida yao mimi nitie ubayani kwa sababu onekane watakaeneza habari kwenye familia yetu, inaonekane fulani hapa ndiye aliyekuja niletea mume huyu. Kwa hiyo huyu mume ndo mwenye matatizo akamatwe fulani. Familia nzima ijue kama shida ni mtu fulani.
Nisikiliza kwanza alafu utanilaumu baadaye.
Basi ndugu yangu, shughuli yote ile tulioifanya, au wataka niambia harusi wewe huikumbuki? Maana siku ya harusi nitaka kukumbusha kidiji. Mchele tuuchambua kwa wenu. Sanduku kwa vile tukupendavyo, ndani ya sanduku wetiliwa waraka ya kiwanja. Maana wewe ndo upendwae kuliko watu wote. Hotiliwa kanga tu pekee na waraka ya kiwanja utiliwa.
Ni kweli.
Kwa ukuta?
Umo mpaka saizi ninao.
Kuna ukuta ela kwejenga.
Pajengeka. Na ntunke ni roho.
Tuache hayo ya waraka ya kiwanja. Hapa tulicheza dufu. Na mie dadako anijua. Hisema nitakafanya jambo langu liwe lisimame lisimame kweli kama nara. Tulicheza dufu hapa na kucheza dufu mpaka watu wakichaga vyana. Watakawafufua wazazi.
Kweli.
Nikisema watakaochaga na wakachaga hiyo huko mabondeni. Sie tuacheni tucheze dufu. Twekula wali kina tukila wali hapa watu wala kipishana kwenye milango ya choo.
Kwa mashuzi au kwa kunya?
Usahau?
Kwa kunya.
Yanitokea wapi yote alilokujaambiwa?
Haya, sasa nisikiliza dadangu.
Ukweli si kweli kwanza?
Huyu mume uliyenipa ni mume, lakini kama si mume. Mume huyu mimi anifanyia vituko, zanichosha rohoni hasa. Mume huyu hii Ijumaa iliyopita nampashia kanzu yake ya msikitini mapema, namtilia Hollywood, namfanyia kila kitu. Kantoka hapa baada ya nusu saa kanrudi kanzu hana, kankuja na rubega. Achana na hayo. Juzi nashuka bondeni huko nafumania. Kila nikimuuliza anitoa huku, anitoa kule, anitoa huku, hana mbii. Mimi ninachoka.
Nisikiliza kwa sababu kwa kusema utongoe wewe pekee mimi nisiseme itakuwa ni dhulumu. Kwa sababu hata mahakamani ukienda kuna nafasi baina ya wewe mshtakiwa na shtakiji, na kila mmoja ana muda wa kuzungumza yake.
Muda sasa tongoa.
Dada, wajua mke wangu kama ana wivu sana.
Kuwa na wivu ilo mimi silaumu. Ndugu yangu ajua kama yeye ni handsome.
Hilo lipo.
Kijiji kizima hichi kila mtu kwake kutolea we macho. Mie kila mpitamo mule kwa hitwa wifi.
Hilo lipo.
Wifi, wifi. Mpaka kisema ndugu yangu kaa na huyu naye. Kaa mpaka huyu Mwarabu, mpaka ule Mwarabu kule bondeni yule mwanae kwa kinita wifi.
Aka. Mbona henambia henda hawa kule.
Wakuja nililia nitakafaa.
Haya. Sasa dadangu, mke wangu ni kweli anipenda. Tena anipenda sana. Maana kiasi cha kwamba ule upendo kwake yeye tena sisi unanifarazi.
Nampongeza.
Asante. Lakini na matatizo hakosi eh?
Matatizo yapo.
Hakuna kizuri kisicho na ila. Tayari eh? Bwana mke wangu kwenye swala la kunifumania hajanifumania. Ni wasiwasiwe tu na wahakawe na yale mapenzi alionayo ndani ya moyo.
Haya ilikuwaje? Mpaka akaja akasema kakufumania.
Anifikiria.
Akufikiria.
Tena anifikiria.
Hasemi hivyo kama naona kama nahisi kama ninamfumania. Asema ninamfumania ninamuona, ilikuwa keli kuntokea jambo.
Hebu sema, kwa sababu lengo ni kunitia ila. Lakini nasema vipi? Siku zote mwana wa pua hanyulala,
Na mficha marazi kifo humuumbua.
kifo humuumbua.
Utakuja umbuka vibaya.
Tukijaliwa kwa uwezo wa Mungu halitaniumbua, kwa sababu mimi nilifanyalo nalijua, isipokuwa yeye alifanyalo halijui. Na ndo maana ikawa tena yeye kankuwa kama kadondo, akitoka shimo hili enda shimo hili, lakini mashimo mengine si yake, atakwenda shimo unanyoka.
Atafanya chanchana.
Ehe.
Farahati ndugu yangu, wanawake mna vitimbi na vituko, mnazidi shetani. Haya unaoniambia mkweli au mumeo atakaongeza mke wa pili, au kama kashongeza mke wa pili watakaleta vuguvugu ili mradi tu wewe uachwe kwenye ndoa.
Mkweli. Mkweli kaka, mkweli.
Wewe mume unataka
Nantaka ila nifanya vituko.
sasa vituko vingine sometimes kuvumilia ndoa. Ukisikia ndoa ndo hiyo ina kashikashi, ikishapita sherehe tu ndo yaanza ndoa. Sasa ya msingi kama kuna mashaka hayo basi si tatizo. Kwa vile mimi ndo nilonileta, wacha nitembee na nyumba yangu kama kasa, sijui nkobe, nipapatue ili mradi tu muweke sawa, mfahamiane. Maana nje ndugu yangu nkugumu, waume siku hizi kidogo. Ukimpata naye mfumania shukuru. Si unamfumania mwanamke?
Ehe.
Shukuru. Kuna waume wenzi wafumaniwa na wanaume wenzi wao, na haya ndio tulikuwa hatuyataki hapa duniani.
Kwa hivyo dada yangu, mimi naona hili tusitake lifanya kubwa tukalitia maguli kapata kutembea hivi, itakuwa sivyo.
Kwa hiyo anaambia ndugu yangu wewe usafi na salama.
Hilo lijue. Na kama waweza mwita tena, basi naweza mwita, we mwite uje umwambie ondoe shaka kwa hili.
Sasa miawa muhi sitaki mwite, ila nataka akija akinambia tena, mwambie aje na ushahidi.
Hanao.
Mbona wajisemea? Akija nao je ushahidi.
Nishamwambia ana ushahidi gani wa kunifumania mie?
Basi.
Kashindwa kunipa. Ama oh mie nakukuta kusimama na mtu aka kama basi takawa nitakuja simama na mama mie, utakuja sema ni mtu wangu eti. Kama kusimama na mtu ndo kushanifumania.
Kumbe kukuta kunsimama hana.
Hana la kusema. Lakini anasema vipi? Usiwape watu faida, liweke kwako moyoni kwamba ninapata shida, kwamba ninapata shida.
Niweke kwako moyoni
Dadangu, mimi nauka.
nisubiri.
Wewe jua hivyo.
Kumbadilisha mpaka maji ndo siku hizi.
Natembea kama lenga.
Wewe balenga asingiziwa. Sasa hapa nisikilize nani? Nisikilize huyu, nisikilize huyu. Maana inkuwa sasa watakaniweka mie mtu kati. Ele itafika hatua kila mtu tamwachia bae. Japo kwa Waswahili wasema mtu lake lake likimpata lake la mwenziwe. Lakini lime halitaki nikuta. Nataka wakuta peke yao. Kila mtu ajitetee kiupandewe. Huyu asema ninamfumania. Huyu asema sijafumaniwa. Kama nataka nisikiliza nani?
Kwa hiyo vumilia, niachie mie nipapatue hili mpaka litakaa sawa. Tafahamiana?
Basi haya, na usijadharau kama kaka, maana kanambia atashughulikia mpaka sasa hivi sijaona chochote alichokifanya.
Wewe nilokosea nkwenda kumpa Maguo taarifa ambazo kwa wastahiki kunipa mie kwanza. Sasa Maguo domoni haliwezi. Kankuja nambia mie, haya, kashaeleza kwa wangapi? Mkosa muda wangu ambie tu kwenye pesa za ulezi kifunga mlango kile. Yule hepata. Wewe chukua beseni, nda zako ndani, mimi natoka hapa nda zangu huku, ngaike mambo sawa nyumbani kwangu, baadaye nikitoka hapa nafuata wewe mume popote atakapokwenda. Ili mradi tu nionane naye nimpe taarifa ze mweke sawa, ndo bado isimame hivyo hivyo. Tafahamiana?
Basi haya.
Basi haya.
Haya, karibu.
Haya. Basi jita sasa hivi ndio wapi bwana? Kana zangu jaka jaka la roho. Ulezi huo.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa, yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa.
Hawa watu.
Wake hawa wakiitwa hawa waona raha, hawajui kama ni aibu, kwa sababu hawa wana mashaka, hawa wana matatizo, hawa wana mambo chungu nzima ya ulimwengu. Maana huyu mke wangu ninavyoishi naye mie si wa kunipakazia kama hivi. Kakwenda kwa kakae, kashamwambia hili na lile, yaliyokuwepo na yalokuwa hayapo, si vizuri na sijapenda. Chengine mpaka kwenye familia yangu sasa enda akiingia anizinga, ataka nimwache. Ila litakalo atalipata, ni muda tu.
Yeah.
Kichachuli.
Vipi jamangu?
Safi, kwenda wapi?
Ah, niko na shida na wewe jamangu.
Eh?
Na shida, mbona wasema na njia peke yako vipi jamangu?
Sasa ukiona hivyo jamaa mkubwa nishagonjwa.
Ah?
Sasa ukiona nasema na njia nishagonjwa, hatuna akili asema na njia.
Vipi?
Safi.
Watokea wapi?
Ah, natoka hapo kuzunguruka.
Haya, sasa jamangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Aniuliza.
Hivi wewe na yule Mabangi mna kitu gani?
Mabangi yupi? Babu Male?
Ah, huyu Mwarabu huyu. Yule Mabangi nani?
Rohani.
Rohani.
Ah. Sina tatizo naye hata moja mie yule.
Jamaa yangu naambia ukweli. Twenzetu.
Labda nikudanganye.
Ah, sikiliza. Mimi nina wasiwasi kwa sababu moja, mimi ninavyosikia nongonongo huko mitaani, kuna kitu mfanyia na wewe na yule.
Wewe akijua?
Amesikijui, ndio maana nikasema vipi, kama kipo mimi yule Hamkura rafiki yangu lazima nimfuate nimuulize kama kuna lolote ataniambia.
Basi Kichachuli, kama hukijui usichukue ulimi ukautia puani, utasumbuka sana. Haya tuyache haya. Huyajui wewe. Na wala mimi siyajui. Sababu kama nayajua ningelikwambia. Mimi sina ugomvi naye hata siku moja. Waswahili wasema lisemalo lipo. Na bwana mkubwa kama halipo linjiani laja. Kwa hivyo hili langu mimi huenda likawa linjiani laja, lakini kuwepo saizi ta.
Kwa sababu jamaa yangu huko mitaani ya nzaga huko kwamba wewe na yule sijui Mabangi na yeye atangaza kwamba vipi atakapokuona atakula sahani moja na wewe. Ndio nikasema vipi, kuna kitu gani?
Kama ataka kula sahani moja na mie taiosha, lakini hakuna jambo hata moja bwana mkubwa.
Haki ya Mungu. Sawa.
Apite endevye.
Sawa. Jamaa gani watu?
Ni hao hao wanaowazungumza wewe wavuta bangi.
Ah.
Kiufupi Kichachuli hakuna jambo.
Haya sawa, kama hakuna jambo.
Hakuna jambo Sasa mimi acha nitangulie.
Haya sawa, na mimi Haya.
Kila mmoja na safari bwana mkubwa. Sitaki kufuatana na mie ukapata kunidadisi. Takuja yako na ya Mungu mbali.
Sawa. Haya, baadaye basi.
Baadaye ndo halafu.
Hamkorwa anifanya mimi mtoto mdogo, lakini siku zote watu wasema lo baharini subiri ufukweni, nitajua tu.
Ni aina gani ya juujuu with this macho juujuu snobbish, roho juujuu, mikono juujuu, nimesalimu amri na kuhakikishia tafsiri ya maneno kwa vitendo, hakuna maneno nimekulipa ni kwa vitendo.
Utaona yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ijumaa, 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 Ijumaa.